Homa ya denge au tunaita homa ya dengue, utasikia wakati mwingine wanasema hivyo, yeah, dengue fever. Ni homa ambayo inasababishwa na kirusi kinaitwa the dengue virus. Na hichi kirusi kina subtypes, tunaita serotypes. Ziko dengue virus 1, virus 2, virus 3, virus 4. Na hizi huwa zinasambazwa na mbu, mosquitoes. Kama vile ambavyo malaria huwa inasambazwa na mbu anaitwa Anopheles mosquito, huku na kuna mbu ambaye anasambaza hichi kirusi, kirusi cha dengue. Huyu mbu anaitwa Aedes aegypti. Ni tofauti kidogo na yule mbu wa malaria. Huyu anakuwa na mistari meupe na mistari meusi ambayo inaweza kaonekana. Sawa? Sasa jambo la msingi sana ambalo tunatakiwa uelewe ni kwamba dalili zinapoanza kutokea, kwa sababu mara nyingi ukishapata kile kirusi kiingia kwenye mwili, kinachukua kati ya siku 4 mpaka siku 10, wakati mwingine mtu mwingine atakwambia mpaka siku 14. Hiyo tunaita incubation period, kabla hakijaanza kusababisha sasa zile dalili zenyewe za ugonjwa. Sababu inapitia multiplications, lazima zikue wafikie kiwango ambacho unaweza kusababisha zile dalili kujidhihirisha na mwili ureact na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kipindi hichi chote mtu anakuwa hana dalili. Dalili akishaanza kuzipata za dengue, mara nyingi huwa zinachanganya kwa sababu zinafanana na dalili za virusi vingine, zinafanana na dalili za malaria katika kile kipindi cha mwanzo. Kwa kuna sehemu ambayo ni muhimu sana hapa tukaielewa ya upande wa dalili za virusi, dalili za homa ya dengue, kwamba hii ni homa ya dengue. Ili tusiwe kila wakati mtu akipata homa tunafikiri ni malaria. Sababu watu wengine siku wanaamua kunywa dawa bila kufanya vipimo. Kwa hiyo anaamua kwamba mimi bana, kwa hali ninavyojisikia hivi, hii hali ninayojisikia hii ni malaria. Wakati inawezekana akawa na nini? Ana dengue, ana dengue, hiyo homa ya dengue, the dengue fever. Sasa dalili zake naomba niziweke kwenye makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni yule mtu ambaye ana dengue, ana dalili, lakini dalili zile sio dalili hatarishi. So tunataka dengue without warning signs. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaumwa kichwa, anapata homa, anachemka kabisa. Anaweza akapoteza appetite kidogo, kichefuchefu kile, mwili unauma, misuli inauma. Kwa hiyo ukisikia hizo dalili ni kama vile mtu ana malaria, lakini yeye inawezekana kabisa akawa na dengue. Sasa huyu mtu anaweza kaingia kwenye phase ya pili, so inakuwa ni dengue with warning signs. Anakuwa na dalili hatarishi ambazo sasa zile ndio zinampeleka hospitalini kwenda kulazwa. Mtu mfano sasa akawa na dengue afa anaumwa tumbo, anatapika, anaharisha, na katika kutapika anaweza akatapika hata damu. Ni mtu ambaye anajikuta kwamba anachoka sana, nguvu, yani ile tunaita prostration, anakosa kabisa nguvu. Wakati mwingine anaweza pressure ikaanza kushuka. Sawa? Kwa sababu anaweza akaanza kupata dalili zingine nyingi. Anaweza akatokwa na damu na anaweza kupata rashes kwenye ngozi. Tunaziita macular papular rash. Zile rashes zinaweza kufikia point zikasambaa mwili mzima na zinawasha wakati mwingine. Kwa hiyo hizi zote inabidi ziwekwe kama dalili hatarishi. Mtu ashaziona hizo sasa, hata daktari akiziona atakufanyia admission. Sasa ukitoka hapo unafika kwenye category nyingine sasa tunaita severe dengue. Hii tunataka dengue hemorrhagic fever. Hapa sasa ndo unakuta dalili zinakuwa more severe, na hizo sasa hata sitaki kuzizungumzia, nataka tu focus kwenye zile dalili nyepesi pale juu. Kwa hizi zinakuwa ni mbaya zaidi, na hizi zinapelekea mtu kuanza kwenda ICU kwa sababu anaweza akapata tunaita shock. Yaani mfumo wake wa moyo, mishipa ya damu, cardiovascular system can fail. Ikisha fail maana yake itashindwa kusupply enough cardiac output ya kumeet zile demand za viungo vingine. Kwa anapata shock for a number of reasons hapo. Kwa hiyo huyo anaishia kwenda ICU. Na dengue ikishafika level inaweza kusababishia multiple organ failure, viungo vingi vikafeli na ukajikuta kwamba umepata nini? Umepata kuingia kwenye mauti. Kwa mtu anafariki, dengue inaweza kamuua mtu. Sasa hii dengue hii tunachotaka sisi ni wewe ukagundua zile dalili za mwanzo, kwamba zile homa ambazo ushazoea kuziona kwenye malaria unaweza ukazipata homa zisiwe ni malaria ikawa ni dengue. Unaweza ukapata maumivu ya kichwa, unaweza ukapata kuchoka, unaweza ukapata hiyo kichefuchefu, sometimes kutapika, ukafanya tumbo likauma, na bado ukawa kwenye framework ya dengue. Kwa daktari pale anaweza akakuagizia kipimo cha kwenda kufanya kipimo cha dengue kwa sababu ameshaona dalili, na kwa sababu dengue inasambaa na mbu, mbu ndio anasambaza, it's the vector ambaye anasambaza kile kirusi cha dengue. Panapotokea kipindi chochote ambacho kuna ongezeko la mbu, labda kwa sababu ya mazingira ya hali ya hewa, kwa utaona kesi za malaria zinaongezeka, lakini pia kesi za dengue zitaenda zikiongezeka kwa sababu wote kuna mbu pale. Kwa hiyo kwenye upande wa kuzuia mtu asipate dengue, kama unataka kujizuie, vita vipo kwa wale mbu. Kwa vile vita tulivyokuwa tunapigana vya mwanzo, vya kuweka neti, vyandarua vyenyewe viwe vina dawa, vya kufunga milango kisha mbu waingii, kukausha kama kuna madimbu ya maji, takataka zitolewe, miti ikatwe iwe pruned. Mambo yote ambayo tulikuwa tunayafanya kwa ajili ya kuzuia mbu wale wa malaria, ndio effort hizo hizo ziwekwe kwenye upande wa ugonjwa wa dengue.